Maneno ndio hayo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu na sisi atutakabalie, atufungulie, atupeleke na sisi Maka. Unajua, kwa mtizamo wa kawaida mtu ataona sasa kwani Maka ndo nini? Lakini kwa sisi Waislamu, unajua ukiwa na uwezo, Uislamu wako haukamiliki bila kuitekeleza nguzo ya hija. Hii nguzo ya hija ni nguzo ya faradhi, ni nguzo muhimu sana, wala si jambo la khiari, lakini ni nguzo iliyoandamana na uwezo na ni maendeleo makubwa ya kiimani kwenda Maka. Na mimi namwambia ndugu yangu Sheikh Haidar, wajua ni kweli kwa kupenda kwako kusikiliza nasiha au nasaha, umesikiliza maneno kutoka kwa ndugu yako mimi, na ninaamini pengine si mimi peke yangu, pengine na wengine katika mashekhe umesikiliza nasaha hizo zikakutilia mkazo na mwenyewe ulioyasoma, lakini ukawa na hamu ya kutekeleza. Hii sasa ni taufiki ya Allah. Allah hapa alikupendelea. Sasa umetekeleza, umeona na natija yake, mambo mengi yamesogea kwa sababu ya sala hii, lakini wewe umekuwa chachu ya kuwahamasisha wengine bila hata kujijua, vile Mwenyezi Mungu alivyokutendea na wengine, nina imani umewasisimua. Ndio maana unapata simu hizo kutoka Ujerumani kwamba nao watu wataka waige. Sasa ninachotaka kukuambia wewe, umetengeneza mtaji mkubwa ambao hukuujua. Yoyote leo katika dunia atakayemsalia Mtume, sababu ni chachu kutoka kwako Sheikh Haidar, utahesabika muda wote upo katika salatu ala nabii.
Allahu akbar.
Kwa hiyo nikuambie tu, zile sala saba ulizozisali kwa ajili ya kwenda Maka, ujue ule mlango wa Maka hujaufunga, ndo umeufungua rasmi, kwa sababu utasababisha watu wengi watapiga 7,000 waende Maka.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo kila akipiga, unajua watakupeleka Maka bila kupenda. Kwa hiyo kila mwaka utaona kila mwaka unahitajika uende Maka kama ulivyoenda hivi hivi kimeujiza. Kwa hiyo jiandae na hilo.
Amin, amin,
Jiandae na hilo. Ni wewe mwenyewe kutengeneza nia yako tu.
amin.
Ukiwa na mahaba makubwa, ukisema ufe huko huko, unaweza ukajikuta ukaenda usirudi. Maanake hapa katikati pia ilipatikana gagaziko, Sheikh Haidar hapatikani. Mi moyoni moyoni nasema kama hapatikani, kishafanikiwa huyo. Kishafanikiwa huyo. Lakini nilikwambia shekhe, ukifika pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nipelekee salamu zangu na niombee dua pale.
Nimefikisha, nimefikisha kwa hakika kabisa, nimefikisha.
Umefikisha, alhamdulillah, alhamdulillah. Katika watu ambao nilikuwa na uhakika wananiombea dua Maka, Sheikh Haidar.
Alhamdulillah.
Japo watu wengi walinipigia simu sana waliokuwepo kule, simu nyingi, wengine wakitaka tusuluhishane kama tumekoseana, na wakiniambia tutakuombea dua. Alhamdulillah, nimefurahi sana kupitia hilo, Mungu awalipe. Mwakani nasi twende inshallah. Mimi hata leo nikifa inshallah niiteni Alhaji Kafa, kwa sababu matendo huzingatiwa kwa nia. Hiyo nia yangu madhubuti kweli kweli. Kwa hiyo mwakani inshallah tutaenda nyumbani, huko ndo nyumbani. Lakini namuomba Allah amweke Sheikh Omar na Sheikh Saimu. Wallahi Sheikh Saimu kama itatokea mwaka sasa na mimi naenda Maka hajaenda, nitakosa raha yote ya hija. Hata niende na kameramani wangu. Au nadanganya Sheikh Omar? Nani ufikiri atajua Sheikh Othman kaenda Maka bwana? Sheikh Saimu bwana mashine, pamoja na Sheikh Omar, wazee wawili hawa, hata kama darasa uniangalie kwa umakini, yani uzami hapo. Sheikh Saimu usiseme hivi hakuwa mvivu kusogelea na nili kukupa maiki yake. Sheikh Saimu anajua wajibu wake,
Ndio,
anajua anafanya nini, na ile kilillahi Kiislamu Islamu kajitoa kweli kweli.
ndio. Masha.
Na Sheikh Saimu hajui, lakini ashafungua naye akaunti yake endelevu. Kuna watu ninawajua matajiri hao, kila mmoja sasa hivi naye Anaenda na kamera yake Maka, wakifika wanashuti wanaeleza. Na imani watu wa mwanzo ni kina Sheikh Saimu kuachia matukio kama hayo. Sasa hivi sasa tumeona hutuba mbalimbali, tumeona mashehe mbalimbali, tumemuona Haidari kule. Yote haya ni Sheikh Saimu. Na Sheikh Saimu ile habari ukiipata uipati kidogo kidogo. Yaani ukifika pale mida Sheikh Saimu kaenda, wallahi unajihisi uko Maka. Hivi sasa Maka kumejaa alfajiri, watu wamezuiliwa, unaona. Yaani hakuna habari hii nini, ujiulizi, anakuwekea kila kitu. Yaani utafikiri anampelekea mtoto mdogo habari. Sisi Waislamu bwana, sisi Waislamu wazito. Lakini mimi nilikuwa nasema vyombo vya habari viwezeshwe, hasa Saimu Gwao. Mimi nasema Saimu Gwao kwa kiasi chake mimi namjua, lakini wallahi hana matajiri eti wanamfeva. Ana watu, kila mtu ni mtu wake, sawa eh? Lakini watu wa kumwezesha anachokitaka wallahi hana hao. Mpaka afanye kazi zake hizi, external yake imekufa ndo atatengeza. Lakini mimi nasema inshallah na safari yangu ya Marekani, make mdomo nishapiga haujaitikiwa hapo Marekani, kwa sababu naenda kufanya kazi zangu za tiba pia, na wananihitajia sana kwa hilo. Hata nikienda eti nakuja kufanya mawaidha tu nisifanye hili, watanishangaa. Kwa hiyo ni sehemu pia ya biashara, nitapata pesa. Kama insaha Mungu atafungua kweli, nkarudi mnene, basi nasema nitamfanyia kitu katika shughuli zake hizi inshallah. Inshallah. Zamani nilisema kitu lakini mambo huzingatiwa kwa nia, nikasema ningepata gari hata kijinoa ya makameramani. Mpaka sasa hivi wancheka tu, ile gari yetu vipi? Nayo nazma nayo haishindikani, haishindikani, itawezekana inshallah. Kwa hiyo Sheikh Saimu, wewe endelea kutarajia kheri, lakini Mungu akuweke, ila ukifa yahe utatajwa maisha yote. Tukitaka kwenda Tanga tutakukumbuka. Kila mwaka watu wakienda hija watakukumbuka. Maulidi sijui ya Kidago sijui ya nani ikitajwa utatajwa tu. Utatajwa tu. Na vile ulivyofanya nyuma utaacha watoto. Hata mtoto wako mmoja asema mimi bwana ni mtoto wa Saimu, hawezi kumwacha kwa sababu anamjua Saimu ni nani. Ni mkubwa wetu kiumri, lakini mimi ni shekhe na kuhusia kwamba huu utu wako zidisha. Utu wako hakuna asoutambua. Mimi nachukuliwa na media nyingi hizi, lakini chanzo cha hizi media ni Saimu kwangu mimi pia. Kwangu mimi pia. Kwa hiyo Allah ampe umri. Ni rafiki wa mashehe wengi, lakini kila mtu anampa heshima yake. Kwa sababu ninavyomjua huyu, kama pengine ni mtu wa kawaida, basi angekuwa na kiburi kikubwa. Sasa kila shekhe anaweza kuongea naye. Umeshafahamu sawa? Wallahi lazim. Na hata akikupigia simu anaulizia maendeleo yako, afya yako, unaendeleaje? Wallahi lazim. Mpaka sisi twacheka, manake vile anavyopenda kumheshimisha mtu. Na hivi Mtume ndo kasema anzili nasa manaz, akimzungumza mtu yoyote ataizungumza ile sifa yake. Huyu mtu mcha Mungu, wali wa Mwenyezi Mungu, ni mtu wa ahadi, yuko hivi. Mpaka unaona mtu hujampenda, unaanza kumpenda mwenyewe. Unampenda. Sasa ndo maana sasa anashindana na mwenzie Sheikh Omar. Kila siku wako Maka tu. Nilimwambia kameramani mmoja, mbona ama kameramani kila sehemu peke yake ndo anaenda Maka tu? Akaniambia, lakini kwa utaniambia wana dhambi nyingi, ndio maana kila mwaka anaenda kufuta dhambi. Hii kabuli hii bwana. Hii kabuli hii Mungu keshawakubali. Wallahi Mungu kawakubali. Na hivi anavyoenda Maka, kama hajakanyaga alipokanyaga unyayo Mtume Muhammad, inshallah atakuja kukanyaga. Ila mimi nasema Sheikh Omar, Sheikh Saimu, nasema hivi, kama naenda mimi Maka sijaenda na nyie, hakuna raha. Ila naamini nitaenda nao kwa sababu nashukuru ndoto zinakuwa na kheri. Mimi nilimuota Sheikh nani yule, Sheikh mwanachuoni mkubwa, Sheikh Rusaganya na Saimu Gwao, nimewaota tuko wote tunaenda Maka.
Ile Sheikh Rusaganya ananiambia sasa tunapita hapa, akawa ananielekeza elekeza, na Sheikh Saimu anasema ngoja sasa, ngoja kwanza useme kidogo. Nilifurahi sana. Naamka kumbe nipo Bongo tena Buguruni bwana, mimi najua niko Maka. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillah. Na la mwisho ikhwa, la mwisho samanini kidogo, Sheikh Haidari ukisharudi. Asrari nyingi za safari yake, namba yake keshaitaja, lakini inshallah bado yuko pamoja na Mtume. Na wewe pia sadaka zako usiache kumrushia rushia, sawa ni shekhe wetu, lakini pia juhudi kubwa anaifanya, lakini pia ni mlemavu wa macho. Kwa hili tumsaidie. Ingekuwa sasa hivi karudi, ambia sasa nenda kibaruani kwako, ataenda kufanya kazi gani Sheikh Haidar? Hutompa bodaboda aendeshe, hutompa genge aendeshe. Kwa hiyo tusaidiane hivyo hivyo, inshallah khairi. Inshallah khairi. Samanini sana kwa jambo kama hili, lakini hapo hapo niongezee na kina Sheikh Omar Bakari na Sheikh Saimu Gwao na wengine, saidieni pia media zao zipate kusukuma Uislamu. Hapa kwa media hapa, mimi mwenyewe ninao kamera yangu, nataka kubadilisha tu hela yake ninayo, lakini naona ubakhili. Yaani kitu kidogo tutaambiwa milioni milioni 2. Alafu mimi kidogo nina rotate ile ya biashara sasa. Je, mtu ambaye ana time apate 50 apate 20? Maana huyu Sheikh Saimu nikikwambia siri yake utashangaa sana. Sheikh Saimu aweza akaenda hata sijui wapi kwenye hadhara, hamna hata mapatano ya kipesa, na akafanya free of charge. Tena anaweza akaacha jambo la pesa, wallahi wa billahi, akafuata jambo midam la Uislamu. Hii ni istidadi, hata tungekuwa sisi pengine tungeshindwa. Kwa hiyo mashehe wenzetu au maustadhi wenzetu turudi nyuma tuitambue na fadhila ya huyu bwana pamoja na Sheikh Almasi. Angalia Sheikh Almasi na umri wake, lakini anavyopambana. Mwenyezi Mungu atakulipeni inshallah. Lakini pia Mungu atakuja kumleta mja mmoja tu, kama si mie ni mwingine, atakushikeni kisawasawa na matalaba yenu yatakwisha. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.